Kitu ambacho naweza nikamwambia yoyote anayehusika na mimi kuwa hivi, awe ni ndugu yangu ama ni rafiki ama ni mtu wa mbali tu, kama amefanya kwa kujua, alivaliwa na pepo ama alitumwa. Ni kwamba Mungu ni wetu sote, na Mwenyezi Mungu yeye kama alitufanyia mimi akamuomba Mungu akamjibu, kesho atamjibu Mwenyezi Mungu. Na Mungu hakuchukui bila kulipa malipo yako. Kwa hiyo yoyote anayehusika na mateso yangu, Mwenyezi Mungu atamlipa lipo ambalo nadhani itakuwa ni zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hanitesi mimi, anamtesa mama yangu sana. Yaani mama yangu kwa kweli, kuna muda yani anaweza tu labda akaamka tukilala wote ananishtuka, ananiambia huwa unanijibu nikiona umekaa kimya najua umekufa. Mwenyewe anaongea ni ukifa mwanangu mimi nahisi nitakufa. Kwa hiyo ni kwamba kwenye nafsi yake amepata uoga. Anajua labda naweza nikafa muda wowote, au akalala akaamka akakuta anaita nisiitike. Amepata uoga na hamna mzazi ambaye yuko tayari kupokea taarifa ya mwanae amekufa. Hata mama yangu hayuko tayari na hiyo taarifa, japokuwa wote tumeumbiwa mauti. Lakini anayenitesa, anamtesa mama yangu, anamtesa binti yangu mdogo, ndo ametimiza miaka 14 juzi. Anamtesa kwa umri wake, kuniona na hali hii anaumia. Ila anajikaza, yeye ananipa moyo utapona. Anaamini kwamba atasoma awe daktari, atakuwa ananitibu kwa imani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa. Atamlipa, atamlipa, yani anaweza hata sijui kwa kweli, ila Mungu atamlipa malipo ambayo yanamstahiki na zaidi.